Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Khadija. Unajua muda sio mrefu sana wametoka kubishana hapa na mwanaye akitaka kuombewa msamaha, lakini sio hilo lilotuleta. Kubwa tunataka tujue vitu vichache kuhusiana na huyu mama na imani yake mpya aliyoingia timu hii. Vipi mama?
Salama.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom mpendwa.
Shalom. Mpendwa.
Bana, siku hizi nikija naona upo tu na furaha, tabasamu kubwa nini. Yaani siku hizi umebadilika sana.
Yaani siku hizi sikufichi. Yaani najihisi furaha, najihisi muda wote natamani kucheka. Yaani natamani, yaani sijui ni kitu gani ambacho kimeingia kwenye moyo wangu. Unajua hata ukiwa katika ile hali ya kipindi kile, wewe ulikuwa unanikuta saa zote mimi yani muda wote tu mimi nakutrendishia tu. Nakwambia bwana mimi leo bwana nimetibu na kitu fulani, lakini mimi sasa hivi nasikia furaha tu.
Amani ya moyo.
Amani, yani hata kama watakuwa wananisema sijui vibaya, lakini mimi nacheka. Maneno yao ni kama wananichekesha kusema ukweli wa Mungu.
Na ukiangalia huku ulikoingia sasa hivi kidogo watu wameanza kukuamini kidogo, kuna watu ambao wanakuamini.
Wapo wanaoniamini, lakini wapo baadhi yao. Yaani kusema ukweli wa Mungu bwana, hawa watu mimi mwenyewe yani mpaka wananikatisha tamaa. Kwa sababu gani? Mimi binadamu anaenda anabadilika bwana. Mimi nimeamua kubadilika, nimekuwa mtu wa Mungu. Lakini sasa wao bwana unakuta utu wa Mungu gani? Anasali wapi? Ile Bible sijui ni kitabu, sijui ni vipodozi. Sasa yale maneno gani ya kumwambia binadamu mwenzie? Yeye alisahau. Alikuwa anaenda zake kanisani yule. Mwisho wa siku lilitokea jambo gani? Kwa hiyo asinishangae mimi akaniona mimi sijui ni namna gani. Mimi niko katika mapito. Haya ni mapito tu tunapitia.
Okay, vipi, kuna kitu gani unakipenda kule kanisani? Achana na haya mambo ambayo yanakukatisha tamaa, yanakukatisha moyo. Kule kanisani nini unapenda, watu wake vipi?
Ni uaminifu. Yaani kanisani kule bwana ni shangwe muda wote. Yaani kwa vijana wakiimba kwaya, wanavaa vizuri, wanacheza. Yaani ni furaha tu tuseme kule. Na vijana ni wachangamfu. Na yani ingekuwa ni tabia zangu za zile zamani ambazo sijaziacha kiukweli. Kanisani kuna nini leo, kuna vibe. Tangaza.
Unasema zingekuwa kipindi kile tabia zako zile hujaacha, tabia gani unazungumzia?
Zile tabia zangu za kina Osam zile. Wako kama wote kule.
We. Na ukiangalia karibu kila mmoja anafaa kwa matumizi.
Yaani na mchungaji wetu sasa Mungu alivyombariki. Yaani sio mtu mzima kupitiliza, kutisha.
Na kijana tu.
Ni kijana tu, yani kama hata hivyo wewe mtangazaji.
We. Oh, unaangalia kabisa hapo unaona huyu ingekuwa hizi zangu zile matumizi yangu yale.
Mtangazaji acha bwana. Maana watu wataondoa imani na hofu juu, wataniwekea hofu kama alioniwekea Mama Salama mpaka juu ya mti.
Ila ili hii swala la juu ya mti ni kweli au wewe unamtrendisha?
Ninavyokuambia, yani anapiga ruti, yani anasemaje? Mimi simuamini huyu mama. Yaani mchungaji anavyokuja sijui na nini. Sasa juzi siku mbili mchungaji alikuwa mchana kupata nafasi. Akaniambia tutakuja kufanya maombezi ya nini ya usiku. Sasa yeye nashangaa, yani ni kwenye giza giza ila sauti yake mimi naijua. Nasikia sauti inatoka juu ya mti. Nikiangalia juu ya mti naona kama kuna mtu kakaa. Ile nitalitrendisha. Wanzania tuone tunakufuatilia sana. Mimi nikaambia ushindwe katika jina la Yesu.
Alafu yule si amezoea kuvaa yale manguo ya kichawi kichawi yale, labda ndio maana ukumuona.
Yani kama kavaa nguo nyeusi, anasema nitalitrendisha. Mimi sasa sijapenda, kwa nini watu wanifuatilie mpaka ni mchungaji hata akija kufanya maombi ya usiku? Kwa sababu usiku nakuwa Khadija yupo, tunakuwa mimi na mwanangu tunafanya maombi. Saa nyingine Khadija tu ndo anatoka mwenyewe aenda kwenye mambo yake. Maana
Mnabaki wewe na mchungaji.
Tunaendeleza maombi.
Na mnaomba tu kawaida.
Maombezi tu.
Maana inaendaga hivi baadaye inakuja kubadilika taarifa, nakuta inakuja taarifa nyingine, ndio huo wasiwasi wangu kwamba kweli ni maombi tu au kuna lingine linaendelea.
Hakuna kinachoendelea, ni maombi, kwa sababu tunaomba, tunaomba, tunanena kiroho.
Na wewe ukiangalia tangu amekuja labda kuna mafanikio yoyote yale mambo ya kichawi kweli unaona unafanikiwa kabisa kuyaacha au utaendelea?
Nafanikiwa kuyaacha kwa sasa, kwa sababu maombi yanayonipa mtumishi wa Mungu yananifariji sana.
Unafikiri ile habari ya kwamba kuna vijana wengi kanisani labda kama hivyo wanavyowasifia, wasijui wanajua kuvaa, ndio hiyo sababu watu wengi wanaona kama wewe kule umeenda kufuata wanaume?
Mimi sio kama Mama France aliyefanya kaokoka alafu anatrendisha huko nini kanisani mpaka Baba France kumchukua. Mimi siko hivyo.
Sio Mama Latifa aliyefanya hilo kweli?
Mama Latifa
Alienda kumchukua mume wa Mama France.
ndo yeye, kwani ni nani? Si Mama Latifa alifanya kaokoka. Oh, nimeokoka. Lakini mimi nawahakikishia watu, mimi sasa hivi niko kiroho. Na nikamwambia mchungaji mambo yangu yote. Ndo akaniambia nitapambana na wewe, nitakuwa kila siku tunafanya maombi.
Ulimwambia kila kitu kwamba mpaka unapendaga vijana.
Hilo sijamwambia.
Sasa atakuombeaje kama shida hujaiongea?
Katika ushuhuda niliotoa kanisani nililiongelea hilo.
Labda ndio maana na mchungaji naye siku hizi anajitolea sana kuja nyumbani kukuombea pale, kwa sababu anajua wewe unapenda vijana.
Akaniambia aliyekuwa wangu yupo njiani anafanikiwa kufika.
Kwamba na wewe sio muda utaolewa.
Nitapata mume.
Ni maombi gani anakufanyia usiku wewe ukiwepo na Khadija, mara aondoke Khadija, na Khadija anasema yeye hajuagi nini kinaendeleaga huko?
Khadija bwana ana vimiskol vyake. Yani unakuta muda mwingi saa nyingine iko na simu, nashindwa kumuelewa. Ndio maana nikamwambia kwamba yeye akifika kanisani pale anamuuliziaga Ima. Oh, Ima kafika, sijui na nini. Na ndo naona ndo anachati chati naye. Ndio maana nikamwambia mimi Ima kwani hakufai? Lakini sasa sijajua, labda Ima anakujaga usiku labda kuja kunini kusoma Biblia, ndo anaamua kutupisha.
Na unavyoona kweli Ima anaweza kaja tu kusoma Biblia na Khadija anavyomuulizia, hiyo dalili si dalili ile ile kabisa, tunaenda kurudi kule kule.
Ndio maana watu wanatufikiria vibaya, mimi naona.
Lakini wenyewe
Hakuna kinachoendelea.
na wanasema hizo nywele, mtu ambaye unaenda kwa mchungaji kiongozi wa dini haitakiwi umsukie hivyo. Ulivyomsukia uone kama utakuwa unamvutia.
Kuja huku usiku.
Unamvutia kwa sababu anaona mtu amependeza, unapendezaje afu mtu mpendwa.
Kwani mpendo anatakiwa awe mchafu mchafu? Afu mimi kawaida yangu Khadija, sipendagi uchafu. Yaani muda wote mimi nataka niwe nadhifu, ngozi yangu yani inaonekana soft and clear.
Wengi wanapata wasiwasi usije ukadondosha ndoa za wapendwa, kwa sababu wanakuambia kadri unavyofanya vitu fulani na watu wengine wanazidi kutamani.
Mama mchungaji pia kamruhusu. Kamruhusu mume wangu. Inabidi Mama Khadija awe karibu ya upendo wetu.
Ndio.
Ni ukote ni kumfariji, kunifariji.
Hazijui stori zako mama mchungaji.
Mimi nilitoa ushuhuda, alisikia, ndo akamruhusu niwe na aje awe ananifanyia maombi ya usiku, sababu usiku ni muda wa kuwa upweke. Unajua mtangazaji, ule ni upweke. Kwa hiyo ili nisiwe mpweke, bora tuwe muda ule tunafanya maombi. Kuondoa zile stress za kuwaza kwa nini ningekuwa na nani hapa, yaani ile kuondoa zile stress.
Ndio muda huo anakuja kukufanyia maombi. Okay, kuna swala hili la mwanao Khadija, ili umelichukuliaje wewe mateso anayopitia sasa hivi, stress zake?
Khadija bwana, mimi kiukweli hata katika maombi yangu mimi naomba sana bwana aachane na yule mwanaume. Mimi sijaona faida yake kwa sababu ile familia yao mimi hata siielewi. Ukiangalia yule baba yake sijui na mbicho sijui ka container. Huyo mama mtu zile nywele zimemsimama. Yaani familia yao inaonekana ya kiuni, hata tukienda kusema tukatambulishane huko kanisani, wewe unaona ile familia inafaa?
Wanafana unaona wastaarabu kama kina Latifa.
Latifa na ustaarabu gani? Ile juzi kumkaba mama mkwe wake mpaka kutaka kumuua. Yaani yule kwanza ustaarabu kuongea hawezi. Yaani yule
Roba ilikuwa sio poa.
yaani ile roba ni ya kutrend ile.
Ile roba bwana aliyopitisha sio ya mchezo ile.
Ile roba bwana mpaka mama Hasani bwana alitamani hata alie.
Lakini Latifa ukitoa tu ile roba mambo mengine si fresh. Umewahi kumuona hata ananyoa viduku labda?
Wewe umemuona kwanza? Yaani hata simuelewi yule dada. Zile nywele alivyonyoa.
Kanyoa.
Kanyoa. Kanyoa sijui ni mpanki sijui mduku ule, mimi hata nashindwa hata kuelewa. Yaani mtoto wa kike anamgeza yule chudani. Chudani mwenyewe nywele zake hazina hata ushirikiano.
Sasa wewe umemwonaje Latifa kwamba amenyoa, na wewe umesema naishinda kanisani na nyumbani, kwamba bado unafuatilia mambo ya watu
Sifuatilii, kwani mimi sinaona? Naona huko kwenye nini huko mnavyoingia
kwenye nini leo?
kwenye nini liu.
Unaona? Watu wanasema bwana wana wasiwasi ule uchawi hujatupwa. Mchungaji kweli anakuja mpaka nyumbani hivyo. Maana watu wengi wanakuwa na wasiwasi sana.
Usilijaji sana kwa sababu bwana mimi naona sasa hivi yani kama hilo jambo la mchungaji kuja kwangu limekuwa baya. Sababu ujue wanaonekana bwana anafanya siku zote mambo yake, yani hata kama kafanya tu kwa nini liu, kwa nia njema anaonekana nini, yani kama mwizi. Hata kama kamsaidia mtu kakiokota kile kitu chako chi atamwambia uliniibia. Ndio hiyo mimi yani.
Lakini utarudi tena kwenye mambo yako yale ya kawaida, unavyojiangalia tu, maombezi unayopitia, elimu ya dini unayoipata.
Na ndio maana nikamkemea Mama Salama ashindwe katika jina la Yesu kunifuatilia. Kwa nini ananifuatilia mpaka apande juu ya miti? Ya nini yote? Haniangalie tu mimi eti anegonga nyumbani kwangu, nani anaingia ni nani? Yote ya nini hayo? Yaani kote kutokuniamini au anataka kutrendisha umbea gani? Sijapenda kwa kweli.
Hujapenda kabisa.
Sijapenda. Na ukikutana naye mpe salamu zangu, sijapenda. Mambo kunifuatilia sitaki. Yeye akimwona mchungaji kaja kufanya maombi, basi kama na yeye namwombea tu Mungu naye aje aingie katika uokovu.
Mwanao wakati anaongea alikuwa anasema yeye saizi Juma akikataa kurudi hataki lawama. Anaposema hataki lawama anamaanisha nini?
Ujue mwanangu yule kwenye dini hajaingia miguu sawa sawa. Ile kuna ile jipange sawa sawa. Yule mwanangu hajajipanga sawa sawa. Kwa hiyo ni kidogo kidogo najaribu kumshawishi, na maombi mengi tunofanya na mtumishi ni ya kuhusu aachane tu na yule mwanaume.
Na anasema hataki lawama kwamba kuna kitu bado ana uwezo wa kufanya, na pale alikuwa anakuambia wewe bwana mama fanya kitu chochote.
Mimi siwezi kumsikiliza tena kwa sababu nimefanya vitu vingi kuhusu yeye Khadija. Afu mwisho wa siku lawama natupiwa mimi. Majirani wananiona mbaya mimi. Mimi kila nikimsaidia katika jambo lake Khadija, lawama zote zinanishukia. Kuna lile la miguu, lawama zimenishukia mimi. Kuna lile la nanili Osam na nanili na yeye Juma limenishukia mimi. Sasa mimi moyo wangu umeshachoka. Ni mwanangu ila muda mwingine nachoka.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Haya, karibuni.